Haya, nifahamishe, wewe umesema kiyama hukijui kitatokea lini. Jaribu tu kuniambia hata alama zake, ili tukianza kuziona tunaanza kutambua kwamba zipo alama za kusimama kiyama. Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia, antalida al-amatu rabbataha, ni mtumwa mjakazi wa kike kumzaa bosi wake. Hii ina maana gani? Mwanamke mtumwa kuolewa na nani? Na mtu huru. Kisha huyu mtu huru akazaa na yule mwanamke mtumwa. Mtoto atakayezaliwa anakuwa ni nani? Anakuwa ni huru. Akishakuwa huru na yeye pia anakuwa ni nani? Ni boss. Au watoto kutokuwa na heshima kwa wazazi wao kwa daraja ya kuwa wamewageuza wazazi wao kama vile watumwa. Unaweza kukuta mtoto anamhenyesha mzazi na kumfanyia ukatili mzazi au kumwamrisha mzazi kama vile ni nani? Ni mtumwa wake. Manzila ya uzazi hayawezi yakafanya nini? Yakaondoka kwa mtu yeyote yule. Lazima ile daraja ya mzazi iwe pale pale, iwe mtu ashakuwa ni rais, awe ni mfalme, awe ni nani, mzazi wake kwake hawezi kuwa na nani? Hawezi kuwa na daraja ya chini. Ukiangalia asilimia kubwa ya matajiri ambao ndio wanatajika kwa majina ni watu wa vijijini tu, maskini, fakiri, wametokana na asili ya familia maskini. Leo ndio watu ambao ni matajiri kiasi ambacho hazamani hawakuwa na hiyo asili. Hizo ni alama katika alama za kiyama. Utulivu unaokuwepo kwenye darsa sio utulivu unaokuwepo kwa watu wanaosikiliza nini? Mpira na kufuatilia filamu mbalimbali. Maana wale bila kukaa kupiga mabati na kupiga makofi bado hawajafurahika kwa sababu hamna utulivu. Maana pale ukiwa kwenye banda la video unahisi simu yako itaibiwa au pochi yako itachomolewa, hauna amani. Muumbaji wa vitu hivi ndiye anayestahiki kufanyiwa ibada na kuabudiwa. Wa anwa'ul ibada allati amara Allahu biha, na aina za ibada ambazo Allah ameziamrisha, mithlu lislami wal iman, ni mfano Uislamu na iman, wal ihsan na ihsan, wa minhu dua, na miongoni mwa ibada ni dua, wal khawf, na kuwa na hofu, wal raja, na kuwa na matarajio au na kutarajia, watawakkul, na kutegemea, waraghba, na kupondokea kwa kutamani, warahba, na kuogopa kwa kujiepusha, wal khushu, na kunyenyekea, wal khashia, na kuwa na hofu, wal inaba, na kuwa ni mnyenyekevu. Anasema Ibn Kathiri ni Imaduddin Abul Fida Ismail ibn Amr ibn Umar al-Qurashi ad-Dimishqi al-Hafidh al-Mashhur sahib at-tafsir wat-tarikh min tilmidh Sheikh al-Islam Ibn Taymiyyah, tuwfiya sana 74 wa 700. Ibn Kathiri ambayo mtunzi wa kitabu cha Al-Usulu Thalatha amenukuu na kunoti maneno yake, anamuelezea ni nani. Ibn Kathiri jina lake ni Imaduddin Abul Fida Ismail ibn Umar al-Qurashi. Ni Ismail ibn Umar ambaye asili kabisa ukifuatilia ukoo wake ni Mquraish, ni katika ukoo wa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Ad-Dimishqi ambaye yeye asili yake ni Dimishq, Kufa, ni kama Iraqi. Al-Hafidhul Mashhur, yeye ni mwanachuoni ambayo kwa wasifu wake ni hafidh, ambayo pia ni mashuhuri katika wanawachuoni wa ilmu ya tafsir Kunayo tafsiri maarufu ya Qur'ani nzima, tafsir Ibn Kathir rahimahullahu ta'ala. Tafsiri yake imemili zaidi katika mambo mawili makuu, katika ahkamu za kisheria na aqida. Ukija kwenye tafsiri yake, ukitaka aya zilizofafanuliwa vizuri katika masala ya aqida, soma Ibn Kathir. Na ukitaka pia katika ayatul ahkam, pia naye amezifafanua vizuri zaidi, kwa sababu wanawachuoni wa tafsiri wamegawanyika. Wapo ambao wameifasiri Qur'ani yote, lakini unakuta katika fani yake amezama zaidi katika yale masala ambayo yeye ni mzuri zaidi. Kama Ibn Kathir, yeye ametabahari kwenye tafsiri yake kwenye ayatul ahkam na aya za masala ya aqida. Ukija kwa Qurtubi ametaja naam ayatu al-aqida amezifafanua, lakini aya za ayatul ahkam ndio ametabahari zaidi. Na ndio maana unakuta wale wanaosoma vitibo vya sheria katika marhala ya jamia wanahusiwa na wasome zaidi ayatul ahkam kupitia tafsiri ya Al-Qurtubi rahimahullah. Ukija Tabari naye hivyo hivyo. Kuna wengine ambao wameenda katika aya za mambo ya historia zaidi, unakuta na kufafanulia historia na kuletea kana kwamba umeishi na wale watu katika zama pamoja, au kana kwamba ulikuwepo katika yale matukio. Wengine wameenda kwenye aya za mambo ya lugha, yani wamefasiri Qur'ani lakini wamezama zaidi katika masala ya nini? Ya lugha. Sasa Ibn Kathir rahimahullahu ta'ala wa rahimana jami'an ni katika wanawachuoni wa Ahlu Sunna wal Jamaa ambaye ameifasiri Qur'ani yote, lakini ukitaka upate vizuri tafsiri ya aya za aqida na aya za ahkam, soma tafsiri yake. Na ni katika wanafunzi wa Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah rahimahullah ta'ala. Tuufia sana, amefariki mwaka 700 mwaka 740, mwaka 740 amefariki mwaka 740. Lama kisha akasema mtunzi rahimahullah, al-khaliqu li hadhihi al-ashiya, aliyeumba hivi vitu, yani mbingu na ardhi. Tumesoma aya iliyopita, muabudieni Allah subhanahu wa ta'ala ambaye amekuumbeni ili mpate kumcha yeye. Yeye ndiye ambaye amekujalieni ardhi kuwa ni tandiko na mbingu kuwa ni jengo, na akateremsha kutoka mawinguni maji, na kwa kutokana na hayo maji yameweza kuota miti na miti ambayo mnapata matunda kupitia hiyo miti. Wala msimfanyie Allah waungu na ile hali nyinyi mnafahamu na mnatambua kwamba muumba wenu ni nani? Ni Allah subhanahu wa ta'ala. Sasa Ibn Kathiri baada ya kuitaja hii aya akasema, aliyeviumba hivi vitu, mbingu na ardhi, jua na mwezi, akaumba usiku na mchana, huyu aliyeumba hivi vitu na aliyekuumbeni nyinyi ndiye anayestahiki kuabudiwa na kufanyiwa ibada katika aina zote za ibadati. Na akazitaja hizo aina za nini? Za ibada. Moja ya hizo ibada ambazo Allah subhanahu wa ta'ala ameamrisha waja wake wamfanyie al-Islam, ni waja kuwa ni Waislam, an yastaslimu lillah, wasarende kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala kwa kutii maamrisho yake na kuacha makatazo yake. Wal iman, na kuwa ni wenye imani. Uislamu ilivyokuja katika hadithi ya Jibril alayhi salam, al-islamu an tashhada an la ilaha illa Allah wa anna Muhammadar rasulullah wa tuqimu as-salah wa tuti az-zaka wa tasuma Ramadan wa tahujja al-bait in istata'ta ilayhi sabila.
Uislamu ni mtu kukiri na kushuhudia, kukiri kwa moyo akashuhudia kwa kutamka kwa ulimi ya kuwa hapana mola apasaye kuabudiwa kwa haki isipokuwa Allah, na Muhammadi ni mja na ni mtume wa Allah subhanahu wa ta'ala. Kisha ukafatizia na kusimamisha swala, watuqima sala watutia zaka, kusimamisha swala na kutoa zaka, watasuma Ramadhan, na kufunga mwezi mtukufu wa Ramadhan, watahujja albait in istata'ta ilayhi sabila, na kwenda kuhiji Kaaba tukufu kwa yule atakayekuwa na uwezo. Ama al-iman an tu'mina billah wa malaikatihi wa kutubihi wa rusulihi wal yawmal akhir wa tu'mina bil qadari khairihi wa sharri. Imani ni kumwamini Allah na kuamini siku ya mwisho na kuamini malaika wa Allah na kuamini vitabu vyake na kuamini mitume wake na kuamini qadari za Allah subhanahu wa ta'ala, kuwa kheri na shari vyote ni vile ambavyo amevipanga na amevihukumu Allah subhanahu wa ta'ala. Ama al-ihsan ni daraja katika madaraja matatu ya Uislamu. Uislamu, iman, alafu kisha ihsan ni daraja ya juu zaidi. An ta'budu Allah ka'annaka tarah fa in lam takun tarahu fa innahu yaraka, ni wewe kumwabudia Allah kama vile unamuona, na kama haumuoni basi yeye anakuona. Waddua, na katika aina za ibada ni kuleta dua, maombi, kumuomba Allah subhanahu wa ta'ala. Waqala rabbukum ud'uni astajibu lakum, na akasema Mola wenu niombeni nami nitakuitikieni. Ud'uni astajibu lakum, niombeni nami nitakuitikieni. Wadhari alladhina yulhiduna fi asma'i, waacheni wale ambao wanakengeusha kunako majina ya Allah. Walillahi alasmaul husna fad'uhu biha, Allah ana majina mazuri, muombeni Allah kupitia hayo majina. Wadhari alladhina yulhiduna fi asma'i, na muache wale ambao wanapotosha kunako na sifa na majina ya Allah subhanahu wa ta'ala. Dua ni katika ibada, na Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema ad-dua huwa al-ibada, dua ndiyo ibada yenyewe. Na hizi nguzo za Uislamu zote zinazo dalili kwenye Qur'ani, pamoja na kwamba tumetaja hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam inayokusanya nguzo za Uislamu tano, kushuhudia ya kuwa hapana mola apasaye kuabudiwa kwa haki isipokuwa Allah subhanahu wa ta'ala. Allah mwenyewe amejishuhudilia kuwa hapana mola apasaye kuabudiwa kwa haki isipokuwa yeye. Shahida Allahu annahu la ilaha illa hu, anashuhudia yeye Allah ya kuwa hapana mola apasaye kuabudiwa kwa haki isipokuwa yeye. Na nguzo ya pili, Muhammadur Rasulullah walladhina ma'ahu ashiddau 'ala al-kuffari ruhamau bainahum. Muhammad ni mtume wa Allah, wama Muhammadun illa rasulun qad khalat min qablihi rusul. Hakuwa mtume Muhammad isipokuwa, hakuwa Muhammad isipokuwa ni mtume wa Allah, na walishapita mitume kabla yake. Zimekuja aya nyingi zinazothibitisha utume wa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Ama kusimamisha swala, aya zimekuja nyingi, wa aqimu salata wa atu zaka, Suratul Bayyina, simamisheni swala na mtoe zaka, na aya zinginezo katika Qur'ani. Ama zaka imefungamanishwa na swala, wa aqimu salata wa atu zaka. Ama somu, ya ayyuhalladhina amanu kutiba alaykumus siyamu kama kutiba ala alladhina min qablikum la'allakum tattaqun, enyi mlio muamini Allah, mmefaradhishiwa juu yenu funga kama walivyofaradhishiwa waliopita kabla yenu, ili mpate kumcha nani? Allah subhanahu wa ta'ala. Ama haji, walillahi ala nnas hajjul bait man istataa ilayhi sabila, ni kwa Allah watu wanatakiwa waende kuhiji katika nyumba tukufu kwa yule atakayekuwa na uwezo. Hadithi imezitaja nguzo za Uislamu na Qur'ani pia imezitaja nguzo za Uislamu. Ama nguzo za iman zimetajwa na hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, na hali kadhalika pia zimetajwa na Qur'ani.
Ya ayyuhalladhina amanu, enyi mlio amin. Zimekuja ubudu rabbakum alladhi khalaqakum, ya ayuha nnasu ubudu rabbakum alladhi khalaqakum walladhina min qablikum la'allakum tattaqun, enyi watu mwabudieni Mola wenu ambaye amekuumbeni. Ametaja na sababu ya nyinyi kumwabudia ambao ni kuumba, ili mpate kumcha Allah subhanahu wa ta'ala. Al-iman an tu'mina billah, amana ar-rasulu bima unzila ilayhi min rabbih wal mu'minun kullun amana billahi wa malaikatihi wa kutubihi wa rusulihi la nufarriqu baina ahadin min rusuli. Hii ni nguzo zote zimeorozeshwa, nguzo za imani katika aya moja, na aya zingine zimeorozesha nguzo za imani. Laisa albirra an tuwallu wujuhakum qibala almashriq walmaghrib walakinna albirra man amana billah wal yawmil akhir wal malaikati wal kitabi wan nabiyyin. Hii pia imetaja nguzo za imani, na kisha ikataja na nguzo za baadhi za Uislamu katika hii aya na fadhail amali zingine. Man amana billahi wal yawmil akhir wal malaikati wal kitabi wan nabiyina wa atal mala ala hubbihi dhawil qurba wal yatama wal masakin wa ibnas sabil wasailina wa fir riqabi wa aqama as-salah. Hii ni nguzo ya Uislamu. Wa ata zaka. Hizi ni nguzo mbili katika nguzo za Uislamu. Kwa hiyo al-iman wal ihsan na nini? Na ihsan ni katika aina za ibada ambazo twapaswa kumfanyia Allah subhanahu wa ta'ala. Ni kule kumwabudia Allah kama vile unamuona, ikiwa wewe humuoni basi yeye anakuoneni. Na dua tumetaja dalili yake, aya zipo nyingi zinazotuamrisha kumuomba Allah subhanahu wa ta'ala na hadithi za Mtume sallallahu alayhi wasallam. Kunalo neno hapa alivyosema, wa anwa'ul ibada allati amaraha Allahu biha huwa ibadu lima baina lamma bayyana almuallif rahimahullahu ta'ala anna alwajiba alayna an na'budu Allah wahda la sharika lah bayyana fima yati shay'an min anwa'il ibada. Mtunzi wa kitabu hichi alivyotubainishia ya kuwa ni wajibu sisi kumwabudia Allah peke yake na kuto kumshirikisha na kitu chochote, kisha akafatizia kutubainishia aina za ibada. Faqala, akasema wa anwa'ul ibada, na aina za ibada, mithlu lislami wal iman wal ihsan, ni mfano wa Uislamu na imani na ihsan. Hizi ni aina za nini? Za ibadati. Wa hadhihi thalatha alislam wal iman wal ihsan, hivi vitatu ambao ni Uislamu na imani na ihsan, hiya dinu kama jaa dhalika, hii ndio dini yenyewe kama ilivyokuja. Jibrili alivyokwenda kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam alimwambia akhbirni anil islam, Mtume sallallahu alaihi wasallam akamtajia, kisha akhbirni anil iman, kisha Mtume akamtajia, akhbirni anil ihsan, kisha Mtume sallallahu alaihi wasallama akamtajia. Sasa mtunzi akasema huu ndio Uislamu wenyewe, kama jaa dhalika fima rawahu min hadithi ibn Umar, min hadithi Umar bin al-Khattab radhiyallahu anhu, kama ilivyotajwa katika hadithi ya Abdullah ibn Umar ya Umar bin al-Khattab radhi Allah ziwe juu yake. Amesemaje? Bainama nahnu inda rasulillahi sallallahu alayhi wasallam dhata yaumin, kati ya sisi tulivyokuwa tumeketi kwa Mtume sallallahu alayhi wasallam siku moja, idh tala alaina rajulun, mara ghafla akachomoza mtu kana kwamba yani kachimbuka ardhini, kana kwamba yani kashuka angani, kana kwamba yani kaletwa tu kashushwa pale, kwa sababu ni sehemu ya wazi, hakuna aliyemuona kwa mbali kama atakavyokuja kusifu wasifu wake. Huyu mtu ni wa aina gani? Huyu mtu amechomoza. Rajulun shadidu bayadhi thiyabi, ni yule ambaye amevalia nguo nyeupe mno, na kwa mazingira yao Kumuona mtu mwenye nguo nyeupe zaidi ilikuwa ni kitu cha kushangaza kiasi fulani, na ndio maana ikawa ni kitu kilichonotiwa kwenye hadithi mpaka akafika mahala mwelezeaji wa hadithi ambaye ni Umar bin al-Khattab anasema alikuja mtu mwenye nguo nyeupe mno. Kati yao hawakuwepo na mtu ambaye alikuwa na nguo zenye rangi nyeupe zaidi kama yeye. Shadidu sawadi sha'ari, nywele zake pia zilikuwa ni nyeusi mno, yani ule uweusi ni wenye kung'aa zaidi kuliko yeyote aliyokuwepo kwao pale. Na wasifu mwingine akasema la yura alaihi atharu safari. Kingine tofauti ni kwamba huyu mtu hana alama yoyote ya athari ya kuwa labda katoka safari. Mtu aliyotoka safari anaweza kawa na vumbi, anaweza kawa kachoka, nywele zake zinaweza kawa timtim, nguo zake zinaweza kawa zimeanza kutapakaa vumbi, lakini hana ingawa vile ndio chap huyo kashukia pale, hana athari yoyote, si miguu wala nguo zake wala nywele zake, kwa sababu wao walizoea wakisafiri wanasafiri na wanyama, akikimbia utakuta mavumbi yamesha mganda kwenye nguo ima kwenye nywele, ashaonekana ni mtu ambaye ametoka mbali, lakini huyu hana hizo alama. Wala yaarifuhu minna ahad, lakini pamoja na kwamba hana athari ya usafari, pia vile vile hakuna yeyote kati yetu katika wenyeji ambayo tunaweza tukasema bwana huyu katoka hapa jirani alifikia kwangu. Hakuna yeyote ambaye anafanya nini, anamfahamu. Aiwa, hatta jalasa ila nabii sallallahu alayhi wasallam, akaenda moja kwa moja kuketi kwa mtume wa Allah, rahma na amani zimshukie juu yake. Fa asnada rukubataihi ila rukubataihi, akagotesha, akaegemeza, akagusisha magoti yake kwenye magoti ya Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Wa wadaa kafaihi ala fakhdhaihi, akaweka viganja vyake vya mikono juu ya mapaja yake. Qala ya Muhammad, akaanza kwa kumuita Mtume Muhammad, akhbirni anil Islam, nikhabarishe kuhusu Uislamu. Hakuanza kusalimia, kuwauliza habari zenu jamani, mnaendeleaje hapa? Moja kwa moja katumwa na Allah, kaja kutekeleza lile aliloagizwa na nani? Na Allah subhanahu wa ta'ala, ni malaika Jibril alayhi salam. Faqala akhbirni anil Islam ya Muhammad, akhbirni anil Islam, ewe Muhammad, hebu nikhabarishe kuhusu Uislamu. Faqala Rasulullah sallallahu alayhi wasallama, Mtume akamwambia alislamu, ama Uislamu, an tashhada an la ilaha illa Allah wa anna Muhammadan rasulullah wa tuqima as-sala wa tuti az-zaka wa tasuma Ramadan wa tahujja al-baita in istata'ta ilayhi sabila. Uislamu ni kushuhudia ya kuwa hapana mola apasaye kuabudiwa kwa haki isipokuwa Allah, na kushuhudia ya kuwa Muhammad ni mtume wa Allah, na pia kusimamisha swala, kutoa zaka na kufunga Ramadhani na kwenda kuhiji katika nyumba tukufu kwa yule atakayekuwa na uwezo. Qala sadaqta, akasema umesema kweli, kama vile anamfanyia interview vile. Qala faajibna lah, rawi wa hadithi Umar bin al-Khattab anasema tukamshangaa, iweje huyu anauliza alafu kisha huyo huyo ndio ambaye anayesadikisha, kana kwamba huyu ni mwalimu si mwanafunzi tena ambaye amekuja kuuliza ili ajue. Kumbe anachokiuliza anakifahamu vilivyo kuliko hata huyu anayemuuliza. Lao angelikuwa ni mtu ambaye hafahamu asingelisadikisha. Kwa kuwa amesadikisha, basi yeye ni nani? Ni mwalimu. Faajibna la yasaluhu wa yusaddiquhu, iweje yeye anauliza na huku anasadikisha. Qala fa akhbirni anil iman, baada ya kufahamisha Uislamu ni nini na akasadikisha, akaona ni correct, vyote alivyouliza viko sahihi na vilivyojibiwa viko sahihi, akauliza kipengele kingine, akhbirni anil imani, nifahamishe kuhusu iman. Qal, Mtume sallallahu alaihi wasallam akamjibu akamwambia, antumina billah, imani ni kumwamini Allah, wa malaikatihi, na kuamini malaika wake, wa kutubihi, na kuamini vitabu vyake, wa rusulihi, na kuamini mitume wake, wal yaumil akhir, na kuamini siku ya mwisho, wa tu'mina bil qadari khairihi wa sharrihi, na kuamini qadari, khairi zake na shari zake, zote zimekadariwa na zimehukumiwa na nani? Na Allah subhanahu wa ta'ala. Qala sadaqta, akaitikia tena akasema umesema kweli. Qala fa akhbirni anil ihsan, haya nifahamishe kuhusu ihsan. Qala al ihsan an ta'budu Allah ka'annaka tarahu fa in lam takun tarahu fa innahu yaraka. Ihsan ni kumwabudia Allah subhanahu wa ta'ala kama vile unamuona, ikiwa wewe humuoni basi yeye anakuona. Qala fa akhbirni ani saa, akamwambia haya nifahamishe kuhusu kiyama, lini kitatoka au kitatokea. Qala mal mas'ulu anhu bi'alama min as-sa'il, huyu anayeulizwa si kuwa anajua kuliko yule anayeuliza. Qala fa akhbirni an amaratiha, akaachana na lile swali. Alivyojibu Mtume sallallahu alaihi wasallam, yule anayeulizwa sio kuwa anajua kuliko huyu ambaye anauliza. Mtume Jibrili akafanya nini? Akaachana na lile swali, akaenda kwenye swali lingine. Haya nifahamishe, wewe umesema kiyama hukijui kitatokea lini. Jaribu tu kuniambia hata alama zake, ili tukianza kuziona tunaanza kutambua kwamba zipo alama za kusimama kiyama. Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia, antalida al-amatu rabbataha, ni mtumwa mjakazi wa kike kumzaa bosi wake. Hii ina maana gani? Wanawachuoni wana tafsiri nyingi. Miongoni mwa tafsiri mashuhur ni kwamba mwanamke mtumwa kuolewa na nani? Na mtu huru. Kisha huyu mtu huru akazaa na yule mwanamke mtumwa. Mtoto atakayezaliwa anakuwa ni nani? Anakuwa ni huru. Akishakuwa huru na yeye pia anakuwa ni nani? Ni boss. Kwa boss mtumwa kazaa nani? Bosi wake. Hii ni tafsiri ya kwanza, na hii ilitokea. Au watoto kutokuwa na heshima kwa wazazi wao kwa daraja ya kuwa wamewageuza wazazi wao kama vile watumwa. Unaweza kukuta mtoto anamhenyesha mzazi na kumfanyia ukatili mzazi au kumwamrisha mzazi kama vile ni nani? Ni mtumwa wake. Na hili pia nalo limeshatokea. Yaani mtoto akishakuwa bosi, basi mzazi wake anamwagiza tu kama vile si mzazi wake. Na wakati manzila ya uzazi hayawezi yakafanya nini? Yakaondoka kwa mtu yeyote yule. Lazima ile daraja ya mzazi iwe pale pale. Iwe mtu ashakuwa ni rais, awe ni mfalme, awe ni nani, mzazi wake kwake hawezi kuwa na nani? Hawezi kuwa na daraja ya chini. Lakini kwa sababu tanqalibul mawazin, mizani itageuka kwa kukosa imani na watoto kutokutambua haki za wazazi wao, basi mtoto wa kike au mtoto anamuendesha mzazi wake kama vile mtumwa, bosi anapokuwa anamuendesha nani? Mtumwa wake. Sio mfanyakazi yani sio bosi na mfanyakazi wake, bali ni mtumwa na ni bosi na nani? Na mtumwa wake. Mtume akataja alama ya kwanza ni mtumwa wa kike kumzaa bosi wake. Wa antara alhufata, na pia kufika zama ambazo wale watembea peku, alurata, tena wasiokuwa na nguo, ambao walikuwa hawajui kuvaa, alala, tena maskini fakiri, riaa sha, tena wachunga mbuzi huko majangwani, maporini, vijijini, yatatawaluna fil bunyan, wameshakuwa ni mabontown, wako mjini sasa hivi. Na hilo lipo. Ukiangalia asilimia kubwa ya matajiri ambao ndio wanatajika kwa majina Watu wa vijijini tu maskini fakiri, wametokana na asili ya familia maskini, leo ndio watu ambao ni matajiri kiasi ambacho hazamani hawakuwa na hiyo asili. Hizo ni alama katika alama za kiyama, na si kasoro. Yaani hivi ni vitu ambavyo vitakuwa vipo. Zipo alama ambazo ni mbaya, kutatokea matukio maovu mabaya na machafu, kama alivyosema Mtume sallallahu alaihi wasallam, sinifani min ahli nar, kunayo makundi mawili katika watu wa motoni. Mtume akasema lam arahuma, haya makundi mimi sijayaona, kwa maana hayakutokea kipindi cha Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kisha akataja Mtume anasema nisaun kasiyatun ariyatun mumilat ruusuhunna kaasnimatil buhti, ni wanawake ambao ukiwaona nisaun kasiyat, kama vile wamevaa vile, lakini kuvaa kwao ni aria. Mtu amevaa lakini yuko uchi, ima transparent, kavaa nguo kitambaa chepesi kama vile ni kioo kinaonesha kila kitu, au ni body fit imebana mwili wake, au short amevaa kinguo kifupi, au namna yoyote ile lakini kavaa, lakini kuvaa kwenyewe sio kujistiri, bali ni uchi mtupu. Hawakuwepo hao wanawake kipindi hicho cha Mtume sallallahu alaihi wasallam, lakini leo hii tunawaona live mabarabarani wakitembea, na wao wanajimwaga tu, wanaona kwamba wako vizuri, lakini Mtume sallallahu alaihi wasallam ameshasema hawa ni wanawake wa motoni. Nisaun kasiyatun ariyat mumilat ruusuhunna kaasnimatil buhti, vichwa vyao kwa vile wanavyoviringisha matambara au wanavyopandikiza na help me sijui nini, ni kama vile nundu za ngamia, akitembea hatulizi kichwa chake, kwa sababu wasifu wa mwanamke mwenye haya na mwanamke mwenye adabu, akitembea anatembea akiwa ni mustakima, amenyoka na anatizama anakoenda, wala hageuzi macho kulia na kushoto. Hawa ambao wametabiriwa ni wanawake wa motoni watakuwa wakitembea wakigeuza vichwa vyao huku na huku kushangaa, na ile kujionesha na kujiuza kwao, anawageukia wa kulia wa kushoto, je, wamemuona au hawajamuona mpaka atakapopita kwenye ile sehemu. Sasa Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema innal jannata lan yajidna rihaha, kamwe hawa wanawake hata ile harufu ya pepo hawatoipata, harufu ya pepo hawatoipata, sio pepo yenyewe kuingia, kwa sababu pepo kulingana na wasifu wake na uzuri wake na harufu nzuri itakuwa inaenda masafa ya mbali, lakini kwa umbali watakaowekwa hawa wanawake kwa moto wa Jahannam, hata ile harufu ya kwamba wanakaribia karibia na kuwepo peponi, hata harufu hawatofanya nini? Hawatoinusa. Wa inna rihaha la yajidna min masirati kadha wa kadha, kwani harufu ya pepo ataipata mtu ambaye yuko masafa ya mbali kabisa, lakini wao watawekwa mbali zaidi ya hivyo, iyadhan billah. Hizi ni katika alama za kiyama alizozitaja Mtume sallallahu alayhi wasallam. Thumma intalaqa, yule aliyekuja kuuliza maswali ambao alikuwa amevalia nguo nyeupe, anaonekana nywele nyeusi, hana athari ya safari, ghafla akapotea akaondoka. Kama alivyokuja ghafla pia akaondoka ghafla, wakabakia wameduaa. Haya, kaenda wapi? Hawajui. Mtume sallallahu alayhi wasallam, kwa kuwa alikuwa anateremshiwa wahai, alikuwa anaongea na mwalimu wake Jibril alayhi salam. Alivyoondoka akawageukia akawauliza, atadiruna mani sail, jamani, mlikuwa mnamfahamu huyu au mmemfahamu huyu aliyokuwa anauliza? Fa qalu Allahu wa rasuluhu a'lam. Umar bin al-Khattab na masahaba waliokuwepo katika ile hadhara wakajibu wakasema Allah na mtume wake wanajua, sisi hatumfahamu. Akasema Mtume sallallahu alaihi wasallama, fa innahu Jibrilun atakum yuallimakum dinakum, huyo hakuwa ni mwingine bali alikuwa ni Jibrili, alikuja kwa sura ya binadamu kwa ajili ya kuelimisheni dini yenu. Na hapa Tunapata dalili ya kuwa malaika Allah Subhanahu wa Ta'ala amewapa uwezo yatashakalun, wanaweza wakajigeuza. Anaweza akaja na sura ya kibinadamu. Tena mara nyingi imepokelewa alikuwa anakuja na sura ya moja ya masahaba wa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Mtume anajua huyu ni Jibrili, sio sahaba yule, kwa vile alivyokuwa anamjua Mtume sallallahu alayhi wasallam. Kwa hiyo hiyo yote ni katika wasifu wa malaika, na miongoni mwa kazi kubwa waliokuwa wanaifanya malaika wa Allah ni kuteremsha wahai kwa mitume wa Allah subhanahu wa ta'ala. Tulisoma katika ile hadithi yujma'u khalqu ahadikum fi batni ummihi, hujumuishwa maumbile na maumbaji ya mmoja wenu katika tumbo la mama yake 40 yauman, nutfa siku 40 ikiwa bado ni maji. Tulisoma alama na kazi za malaika. Kazi miongoni mwa kazi za malaika ni kushusha nini? Wahai kwa manabii wa Allah subhanahu wa ta'ala. Kunao malaika muwakkalun fil arham, wapo malaika ambao wamepewa kazi ya kushughulika na uzazi na matumbo ya wanawake kwenye ishu ya nini? Ya uzazi. Wapo malaika waliowekwa special kwa ajili ya alhafadha, wanaowahifadhi waja wa Allah subhanahu wa ta'ala, kiraman katibin ya'lamuna ma tafa'alun, waja wa Allah waliokuwa ni wenye kuandika, wanafahamu na wanatambua yote ambayo mnayafanya. Idh yatalaqa almutalaqiyani anil yamini wa anil shimali qa'id, wanavokutana wale almutalaqiyani wapo anil yamini wa anil shimali qa'id, ma yalfidhu min qawlin illa ladayhi raqibun atid, hautotamka neno isipokuwa yupo malaika anayefanya nini? Anayelifuatilia na kulirekodi lile neno. Fa in khairan yuktabu khair wa in sharran fatuktabu shar. Kama utazungumza kheri anakuandikia kheri, ukizungumza shari anakuandikia ile shari. Kunao malaika ambao ni wamewakilishwa kwa ajili ya kufuatilia hilaq. Hilaqi ni duara za darasa, hilaqi dhikri, duara za dhikri, ambao malaika hao wanakuja kushuhudia wale waja wa Allah ambao wako katika nyumba za Allah au kokote kunakotajwa nini? Neno la Allah subhanahu wa ta'ala. Majtamaa qaumun fi baitin min buyutillah yatadarasuna bainahum illa nazala alayhimus sakina wa ashiyatuhumur rahma wa haffatuhumul malaika wa dhakarahumullahu fi man inda. Hawajapatapo waja wa Allah subhanahu wa ta'ala kujikusanya kwenye nyumba miongoni mwa nyumba za Allah, na nyumba za Allah si zinginezo isipokuwa ni nini? Ni masajid, ni misikiti. Wanafanya nini? Yatadarasuna fima bainahum, wanasoma, wanasomeshana maneno ya Allah, maneno ya Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, isipokuwa utulivu huwashukia. Utulivu unaokuwepo kwenye darsa sio utulivu unaokuwepo kwa watu wanaosikiliza nini? Mpira na kufuatilia filamu mbalimbali. Maana wale bila kukaa kupiga mabati na kupiga makofi bado hawajafurahika, kwa sababu hamna utulivu. Yaani kwa sababu hakuna malaika wa Allah wala hakuna utulivu wa Allah subhanahu wa ta'ala. Lakini msikitini kwenye kusikiliza mawaidha na durus kuna utulivu na kuna amani. Unahisi kabisa uko sehemu nzuri na uko sehemu salama. Maana pale ukiwa kwenye banda la video unahisi simu yako itaibiwa au pochi yako itachomolewa, hauna amani. Lakini ukiwa msikitini hata ukilala bado una nini? Una amani. Rahma, utulivu wa Allah subhanahu wa ta'ala unashuka na rahma za Allah subhanahu wa ta'ala zinawaenea waja wa Allah ambao wako kwenye nyumba zake. Pia hawa malaika wataenda kuulizwa na Allah subhanahu wa ta'ala, nyinyi mlienda kwenye kuzunguka kutafuta hilaq dhikri, kwa sababu hii ni kazi yao. Wapo ambao wao kazi yao ni kushughulika na kutafuta sehemu kunakotajwa ni Neno la Allah Subhanahu wa Ta'ala na watu wakisoma, wakirudi Allah anawauliza kaifa taraktum ibadi wa huwa a'lam bihim, na yeye anajua lakini anawauliza. Kisha wanasema tumewakuta wakisoma maneno yako na wakisomeshana na waki. Imekuja hadithi ya Mtume sallallahu alayhi wasallama anasema Allah Subhanahu wa Ta'ala atawauliza, watajibu, atasema katika wale wapo kuna yupo ambao alikuja tu yeye alikuwa anamsubiria mwenzake na yeye hakuwa anashughulika na nini? Hakuwa anashughulika na ile dhikiri ambayo ilikuwa inaendelea. Kama ni kusoma yeye hakuwa anasoma. Allah Subhanahu wa Ta'ala anasema shuhudieni, nimewasamehe wote, hata yule ambaye alikuja akiwa yeye hakuwa na nia ya kufanya nini? Ya kusoma wala kufanya nini? Dhikiri. Kuonesha kheri ya kukaa kwenye nyumba ya Allah, sehemu na karibu kunakotajwa Allah na kusoma maneno ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Hao ni malaika muwakaluna fi hilaqi dhikri, wamewakilishwa kushughulika na hilaqi, halaka za nini? Za kutajwa na kusomwa maneno ya Allah na maneno ya Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Kuna malaika ambao wamewakilishwa kunako na umauti, idh yatawaffa almalaika, pale ambao wanafishwa na malaika. Imekuja aya imetaja namna wanavyotoa roho malaika, roho za wale ambao wamemwasi nani? Allah Subhanahu wa Ta'ala, yadribuna wujuhahum, wakiwanyuka nyuso zao. Malaika wamewakilishwa kwenye kutoa roho za waja, na pia kuna malaika ambao wamewakilishwa kunako na moto, kunako na pepo. Kuna malaika ambao wanashusha mvua, kuna malaika ambao wanasukuma upepo. Yote ni katika kazi miongoni mwa kazi za nani? Za malaika wa Allah Subhanahu wa Ta'ala, na wanafanya kazi hiyo kwa amana. La yaasuna Allah ma amarahum wa yafaluna ma yu'marun. Hawana khiana wala hawana rushwa wala hawana utapeli, bali wanafanya kile wanachoamrishwa na nani? Na Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia huyu alikuwa ni Jibrili, amekuja kukufunzeni dini yenu. Kwa hiyo dini ni vitu vingapi? Al-Islamu wal-iman wal-ihsan. Mtume sallallahu alaihi wasallam asamahu dinan, ameita hivi vitu kuwa ni dini. Wadhalika annaha mutadhamminatu lid-dini kulli, kwa sababu haya mambo matatu al-Islamu wal-iman wal-ihsan ndio vilivyokusanya Uislamu wote. Vingine ni katika vile ambavyo vinaongezea na yani vinatokamana na hivi Uislamu. Nguzo tano za Uislamu, nguzo sita za iman na nguzo moja ya nini? Ya ihsan. Vyote vinakuwa vinachangiza katika kuvisapoti hivi vitatu. Dini yote inazunguka hapa. Kile utakachokifanya ima kiwe kwenye Uislamu, iwe kwenye iman au kiwe kwenye nini? Kwenye ihsan. Kwa hiyo mja anatakikana apambane, atoke kwenye Uislamu aje kwenye iman, afike mpaka kwenye ihsan, kwa sababu ndio daraja ya juu zaidi katika dini. Isti'ana wal isti'adha wal istighatha wadh-dhabh wan-nadhr wa ghairi dhalika min anwa'i al-ibada, na kutaka uokovu na kutaka kinga na kutaka msaada na kuchinja na nidhiri na mingineyo yasiyokuwa haya miongoni mwa aina za ibada, allati amara Allahu biha, amara Allahu kulliha lillahi, amara Allahu biha kulliha lillahi ta'ala, ambavyo Allah ameamrisha vyote uvifanye kwa ajili ya nani? Ya Allah subhanahu wa ta'ala. Kama ni kutaka uokovu, kama unataka kinga, kama unataka msaada, kama unachinja, kama unaweka nidhiri, hizi ni ibada hupaswi kuzifanya isipokuwa zifanye kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala. Kisha akasema kufafanua haya maneno, kullu anwa'i al-ibada mimma dhukira, aina zote za ibada zilizotajwa, wa ghairuhu lillahi wahda la sharika la, hupaswi kuzifanya tofauti na Allah subhanahu wa ta'ala pasipo mshirika. Fala yahilu sarfuha li ghairi llahi ta'ala, haifai kuzipeleka hizi aina za ibada ukamfanyia kwa asiyekuwa nani? Allah subhanahu wa ta'ala.
Wadalilu qawluhu ta'ala, na dalili ni aya alivyosema Allah subhanahu wa ta'ala, wa anna almasajida lillahi fala tad'u ma'a Allahi ahada, hakika misikiti ni nyumba za Allah, msiombe ndani ya hiyo misikiti tofauti na nani? Na Allah yeyote. Faman sarafa minha shay'an, yeyote atakayegeuza aina ya ibada li ghairi llah, kwa asiyekuwa Allah, fahuwa mushrikun kafir, mja huyu atakuwa amefanya shirki, na kwa kufanya kwake shirki atakuwa amemkufuru nani? Allah subhanahu wa ta'ala. Wadalilu qawluhu ta'ala, na dalili ni Allah alivyosema, waman yad'u ma'a Allahi ilahan akhar, na atakayeomba pamoja na Allah Mungu mwingine, la burhana lahu bih, hana hoja juu ya hilo, fa innama hisabuhu inda rabbi, huyu hesabu yake iko kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Innahu la yuflihu alkafirun, kamwe hawatofaulu waliokufuru. Wepi? Waliogeuza ibada kwa asiyokuwa nani? Allah subhanahu wa ta'ala. Na hadithi Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema ad-du'a mukhul ibada, dua ndiyo ubongo wa ibada. Wadalilu qawluhu ta'ala, na dalili nyingine Allah alivyosema, waqala rabbukum ud'uni astajibu lakum, akasema Mola wenu niombeni mimi nitakuitikieni. Innal ladhina yastakbiruna an ibadati sayadkhuluna jahannama dakhirin, hakika wale ambao wanafanya kiburi kuhusu kuniomba mimi, hawa wataingia motoni milele na wakiwa ni wenye kufedheheka. Kisha mtunzi akataja jumlatu min anwa'i ibada, idadi na aina za ibada. Wa dhakara anna man sarafa minha shay'an li ghairi llah, na akataja ya kuwa yeyote atakayegeuza hizo aina za ibada kwa asiyekuwa Allah, fahuwa mushrikun kafir, huyo ni mshirikina na ni kafiri. Wastadalla biqaulihi ta'ala, na akatolea dalili kauli ya Allah aliposema, wa anna almasajida lillahi fala tad'u ma'a Allahi ahada, hakika misikiti ni nyumba ya Allah, msiombe yeyote asiyokuwa Allah. Na akatolea dalili nyingine, wa man yad'u ma'a Allahi ilahan akhar, na yeyote anayeomba kinyume na Allah Mungu mwingine, la burhana lah, hatakuwa na utetezi siku ya Kiyama. Fa innama hisabuhu inda rabbi, mja huyu hesabu yake itakuwa kwa Allah. Innahu la yuflihul kafirun, kama hawatofaulu makafiri. Wawajaha dalala min al-ayati al-ula anna Allah ta'ala akhbar anna al-masajida wa hiya mawadhi'u sujud au a'dha'i sujud lillah. Mtunzi wa kitabu akatukhabarisha ya kuwa anna almasajida wa hiya mawadhi'u sujud, ni maeneo ya kusujudia katika mwili wa binadamu au vile viungo ambavyo anasujudia. Maeneo ambayo yanasujudiwa watu wanafanyia ibada, misikiti, au vile viungo ambavyo vimefanya nini, vinasujudu pale mja anapokuwa anafanya ibada. Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema umirtu an asjuda ala sab'ati a'dhumin, nimeamrishwa nisujudu kwenye mifupa mingapi? Saba. Aljabha mal anfi, paji la uso ikiwemo na pua, walkafaini, na viganja viwili vya mikono, warukubataini, na magoti mawili ya miguu, wa atraf alqadamaini, na ncha za miguu miwili. Hizi ukijumlisha ni ngapi? Ni saba. Kwa hiyo aya inagusa sehemu zote mbili, wa anna almasajida lillah, nyumba hizi zote ni kwa ajili ya Allah, na hivi viungo havifai kumnyenyekea na kupondoka kwa ajili ya kiumbe isipokuwa kwa ajili ya nani? Ya Allah subhanahu wa ta'ala. Na ndio maana haifai kumsalimia mtu kwa kurukuu wala kwa kuungama wala kwa kupiga nini magoti, kwa sababu umeshafanya aina ya ibada ambayo anapaswa afanyiwe nani? Allah subhanahu wa ta'ala. Hili paji ni kwa ajili ya kumsujudia Allah. Ukiweka mikono yako chini kwa ajili ya kutoa heshima, inatakiwa uitoe kwa Allah. Magoti yako ukiyashusha, lazima unayashusha kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala. Haupaswi kufanya hizi aina za ibada isipokuwa umfanyie nani? Allah subhanahu wa ta'ala. Kupiga magoti ni aina ya ibada.
Kurukuu ni aina ya ibada, kusujudu pia ni aina ya ibada, hadi kusimama pia ni aina ya ibada. Kumsimamia mtu anakuja, wewe ulikuwa umekaa, ili umpe heshima, hiyo ni aina ya ibada, hapaswi kufanyiwa isipokuwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Isipokuwa kwenye kusimama, wanawachuoni wanasema ukisimama kwa ajili tu ya kuwa sawa naye, sio yeye pia akuinamie. Kuna mwingine anakuja, unaona anakuja, usinani ili na yeye akusalimie kwa kuinama akaungama, bali unaweza ukasimama kwa ajili ili muwe sawa. Wewe akasimama na wewe umefanya nini? Umesimama. Ama ukarukuu au ukasujudu au ukaungama. Hii ni aina ya ibada ambayo hapaswi kufanyiwa isipokuwa nani? Allah Subhanahu wa Ta'ala. Wale wanaorukuu kwa ajili ya miungu wao, masanamu yao, sijui mizimu yao, wanafanya ibada ambayo hastahiki kufanyiwa ibada hiyo isipokuwa ni nani? Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo akasema mtunzi hapa warattaba ala dhalika qawla fala tad'u ma'a Allahi ahada, akafungamanisha kauli ya Allah kwa kusema msiombe pamoja na Allah yeyote, ai la ta'budu ma'ahu ghairu, msimwabudie pamoja na Allah Mungu mwingine, fatasjudu lahu, eti mkasujudu kwa ajili yake. Wawajjaha dalala min al-ayati thaniya bi anna Allah bayya ilahan akhar fa innahu kafir. Kisha akataja mtunzi wa kitabu kwa kusema yeyote anayeomba pamoja na Allah, mtu huyu hukumu yake ni nani? Ni amemkufuru Allah Subhanahu wa Ta'ala. Li'annahu qal, kwani Allah Subhanahu wa Ta'ala ameliweka wazi kwa kusema innahu la yuflihul kafirun. Baada ya kutaja wanaofanya ibada kinyume na Allah, akataja mbele akasema hakika hawafaulu wale walio kufuru, kuonesha kwamba kila aliyemfanyia ibada asiyokuwa Allah Subhanahu wa Ta'ala, mtu huyo atakuwa ni mwenye kukufuru. Wa qawluhu, na alivyosema Allah Subhanahu wa Ta'ala la burhana la, isharatun ila annahu la yumkinu an yakuna burhana ala ta'addudi aliha fa hadhihi sifa. Akaweka wazi kwamba hana hoja, hana uongofu, kwa sababu miungu wake ni wengi. Ni kama vile mtu aliyepotea, anamtaka huyu, anamtaka yule, anatarajia kwa yule, anamtegemea yule, anamnyenyekea yule. Kwa hiyo yeye akili yake ni taish, imepotea. Lakini kama angelimtegemea mmoja, angelibaki na utulivu na angelibaki na amani na angelibaki kuwa yeye amesalimika na ibada zake ziko salama. Sifatun kashifatun mabniyatun lil amri wa laysat sifatun muqayyadatun tukhriju ma fihi burhan li'annahu la yumkinu an yakuna burhana ala anna ma'a Allahi ilahan akhar. Hii ni sifa ambayo inaweka wazi kwamba huyu mtu kapotea na huyu mtu hana uongofu tena wala hana hoja, bali mtu huyu yuko nje ya njia iliyokuwa ni sahihi. Kisha akataja mtunzi wa kitabu kwa kuielezea aya waqala rabbukum ud'uni astajibu lakum innal ladhina yastakbiruna an ibadati sayadkhuluna jahannama dakhirin. Akafafanua anasema fi adillati anwa'u al-ibada alladhi dhakaraha fi qawli anwa'u al-ibada allati amara Allahu biha mithlu al-islam wal-iman wal-ihsan wa minhu ad-du'a ila akhir. Fabada'a rahimahullah bidhikri al-adilla 'an ad-du'a. Akaanza kwenye hii aya kunayo dalili ya aina ibada ambazo amezitaja nani? Mtunzi wa kitabu. Mtunzi wa kitabu kaanza akataja kuna miongoni mwa ibada Uislamu, miongoni mwa ibada iman, miongoni mwa ibada ni ihsan, miongoni mwa ibada ni dua. Tuko pamoja? Sasa akaleta dalili inayozungumzia hizo aina za ibada, nayo ni kauli ya Allah Subhanahu wa Ta'ala alivyosema, waqala rabbukum ud'uni astajib lakum innal ladhina yastakbiruna an ibadati sayadkhuluna jahannama dakhirin. Amesema Mola wenu niombeni nitakuitikieni, Hakika ya wale wanaofanya kiburi kuhusu ibada yangu wataingia katika moto wa jahannam wakiwa wamefedheheka. Kisha akasema akataja dalili nyingine ya kuhusu kuogopa. Allah subhanahu wa ta'ala asema fala takhafuhum wa khafuni in kuntum mu'minin, msiwaogope hawa wasiokuwa Allah, bali niogopeni mimi ikiwa ninyi kweli ni waumini. Kisha mtunzi akaelezea sasa bima yarwi ani nabii sallallahu alayhi wasallam annahu daa ad-du'a mukhul ibada. Akaelezea kwa kusema na kutaja hadithi ya Mtume sallallahu alayhi wasallam aliposema hakika dua ndiyo ubongo wa ibada. Wastadalla kadhalika biqaulihi ta'ala, akatolea vile vile dalili kauli ya Allah aliposema waqala rabbukum ud'uni astajib lakum innal ladhina yastakbiruna an ibadati sayadkhuluna jahannama dakhirin. Fadallat al-ayati al-karima ala anna ad-du'a min al-ibada walaula dhalika ma sahha an yuqal innal ladhina yastakbiruna an ibadati sayadkhuluna jahannama dakhirin. Aya hii imeonyesha kuwa dua naye ni katika sehemu ya ibada. Lau isingekuwa dua ni katika sehemu ya ibada, Allah subhanahu wa ta'ala akasema, asingelisema hakika wale wanaofanya kiburi kuniomba mimi wataingia katika moto wa jahannam wakiwa wamefedheheka. Faman daa ghaira Allah, imeonyesha kuwa yeyote atakayemwomba asiyokuwa Allah bishai la yaqdir alayhi illa Allah, ameomba kitu ambacho kitu hicho huyu anayemwomba hakiwezi isipokuwa kitu hicho anachokiweza ni nani? Ni Allah peke yake. Mtu huyu atakuwa fahuwa mushrikun kafir, atakuwa amefanya shirki na atakuwa amemkufuru nani? Allah subhanahu wa ta'ala. Mtu akienda kumuomba binadamu, kumuomba apate mtoto, kumuomba apate riski, kumuomba apate kupona, kumuomba apate mali, huyu atakuwa ameenda kuomba kwa yule ambayo hana uwezo wa kitu hicho. Hakuna ambayo anazuia umauti au anaponya maradhi au anahuisha na kufisha isipokuwa ni nani? Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hizi aina za haya maombi ukayapeleka kwa asiyokuwa na uwezo nayo isipokuwa Allah, utakuwa umemfanya huyu unayemwomba kuwa ni nani? Ni Mungu mwingine anayestahiki kuombwa. Anasema sawa kana almad'u hayyan au mayita, iwe huyu unayemuomba yuko hai au amekufa. Waman daa hayyan bima yaqdir alayhi mithla an yaqula ya fulan at'imni ya fulan asqini fala shay'an fihi. Kama utamuomba aliye hai na akawa kile unachomuomba ni kitu anachokiweza, ukamuomba fulani naomba maji ya kunywa, fulani naomba chakula, hili halina tatizo. Tuko pamoja? Fulani naomba pesa na yuko hai, haina tatizo. Lakini huyu huyu akifa, ukaenda kwenye kaburi lako ukaanza kusema bana, wewe ulikuwa tajiri duniani ulivyokuwa hai, sasa naomba unipe pesa, na ile hali amekufa, wewe utakuwa umemshirikisha nani? Allah subhanahu wa ta'ala, kwa sababu sasa hivi ameshatoka kwenye uhai, hayuko tena kwenye uhai, yuko katika ulimwengu mwingine. Waman daa mayitan au ghaiban bimithli hadha fa innahu mushrik. Ukienda kuomba pesa, ukienda kuomba chakula, lakini kwa aliyekufa au ambao hayupo hapo, na unaomba tu kwenye kibuyu, wewe utakuwa umefanya nini? Unamshirikisha Allah subhanahu wa ta'ala. Sio kuwa unampigia simu kwa sababu hayupo, wewe tu umekaa sehemu unajiongelesha tu kwa kuamini yatamfikia yale maneno, wewe umefanya nini? Umefanya shirki. Lianna almayita au alghaib la yumkin an yaquma bimithli hadha fadu'ahu iyyahu yadullu ala annahu ya'taqidu anna lahu tasarrufan fil kauni fayakunu bidhalika mushrikan. Kwa sababu aliye hai ambayo hayupo au aliyekufa hawezi kukusaidia kwenye hivi, kumuomba Na kumhitajia inaonyesha kwamba wewe unaitakidi kwamba na yeye anauendesha huu ulimwengu, na uwezo huo hakuna binadamu aliona uwezo wa kuuendesha nini ulimwengu, bali ni Allah peke yake. Kwa hiyo kitendo hicho utakuwa umemshirikisha pia nani? Allah subhanahu wa ta'ala. Wa'lamu anna dua naw'an, dua ziko aina mbili, dua mas'ala wa dua ibada. Kuna dua ya hitajio na kuna dua ya ibada. Fa dua almas'ala huwa dua talab. Dua mas'ala ni kule kuhitajia, ai talabul haja au alhajat, kuomba mahitajio fulani. Wa huwa ibadatun idha kana min alabdi li rabbih, hii ni ibada kama ni inatoka kwa mja kwenda kwa Mola wake. Lianahu yatadhamanu aliftiqar ila Allah ta'ala walujuu ilayhi, kwa sababu inamaanisha wewe kunyenyekea kwa Allah na kujidunisha kwake. Wa i'tiqadu annahu qadirun karimun wasi'ul fadli warahma, na kuitakidi kwamba yeye ni muweza na ni mkarimu na ni mwenye fadhila nyingi na rahma. Wa yajuzu idha sadara min al-abdi limithlihi min al-makhluqin, pia inafaa kama itatoka kwa mja kwa kiumbe mfano wake miongoni mwa viumbe. Idha kana almad'u yaqilu ad-du'a wa yaqdiru ala al-ijaba kama sabaka fi qawli al-qa'il ya fulani at'imni, itafaa kumuomba binadamu kwa kitu ambacho yeye yuko hai na kile ambacho namuomba kiko ndani ya uwezo wake. Kama tulivyotolea mfano, umeenda kwa mtu ukaomba pesa, ukaomba chakula na vinginevyo, lakini hichi hichi ukiomba kwa aliyekufa au hayupo, hii pia utakuwa umefanya nini? Umefanya shiriki. Ama dua ibada fa an yata'abbada bihi almad'u talaban li thawabihi wa khawfan min iqabihi, wa hadha la yasihu li ghairi llahi wa sarfihi li ghairi llahi shirkun akbar mukhrijun min almilla. Dua ya ibada ni yule mwenye kuomba kuhitajia thawabu zake na kuhofu kuadhibiwa, na hii haifai isipokuwa kwa Allah subhanahu wa ta'ala, na kuielekeza kwa asiyokuwa Allah pia utakuwa umefanya shiriki kubwa, tena shiriki yenyewe yenye kukutoa kwenye mila ya Uislamu na kufanya wewe kuwa ni mwenye kustahiki moto wa Allah subhanahu wa ta'ala. Wa alayhi yaqa'u alwa'id fi qawli ta'ala, na kwa kufanya hivyo utakuwa umeingia kwenye makemeo ya Allah aliposema, innal ladhina yastakbiruna an ibadatihi sayadkhuluna jahannama dakhirin, kika wale ambao wanafanya kiburi kuhusu kuniomba mimi watakuwa ni wenye kuingia katika moto wenye kufedheheka. Naona wakati wa adhana umeshafika, tusikilize adhana alafu kisha tutakomea darsa ya leo hapa, na darsa ijayo inshallah tutakuja kuendelea na kipengele cha al-khawfu, maana yake na hukumu yake insha Allah.